Start from the platform that you have. Bwana asifiwe. Start from the platform that you have. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusema mahali tu Mungu amekuweka, anza hapo. Bwana asifiwe. Unajua sisi wanadamu huwa tunapanga mambo na tunaambia Mungu, nikifika mahali fulani nitakufanyia hivi na hivi. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, sometimes hiyo inakuwaga tactic ya shetani ya kukumalizia wakati. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia mahali uko ni Mungu amekuweka. Katika kitabu cha Acts inasema even where we were born and where we are, ni Mungu alikusudia. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati nimaliza form 4 nikaenda Mombasa. Ungekuja uniambie ni kuna siku nitatoka Mombasa, ningekataa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikusudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia where you are, Mungu anakujua. Hata kwa ile kazi unafanya, Mungu anajua. Bwana asifiwe. Si Mungu alijua Joseph akienda jela? In fact, alienda jela sababu ya utakatifu. Hakuwa anataka kuchafua mambo ya Mungu. Kwa hivyo God knew. Bwana asifiwe. Kuna sometimes tunapitia mambo unaona kama Mungu haelewi mahali tuko. Tuko. Na God is in charge of our lives. Bwana asifiwe. Mungu wetu ndiye aliumba shetani. Kwa hivyo shetani hana nguvu kushinda Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema all happens for good for those who love Jesus. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nataka kuambia hiyo kazi unafanya, hiyo ploti unakaa, everywhere you are is a platform that God has created for you. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaonaga platform zingine. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi niliwaste a lot of time nikisema siku ile nitaordainiwa nitakuwa nahubiri sana. Sasa nikaa miaka yote nasema nagojea ordination. Kumbe Mungu alishasema go you to the whole nations and preach the gospel. Bwana asifiwe. Hata wewe pengine uko hapo kuna kitu unagojeaga. Unagojeaga si pastor angeniita pale mbele aniombee nikuwe intercessor mkubwa. Tafadhali, there is no that time. The platform you have is enough. Bwana asifiwe. Na mimi nakupatia from a life testimony. Mimi niligoja miaka, hata kama mimi si mzee sana, lakini naona kuna mahali nilidelay nikigoja kitu nikifikiria that platform is not okay. Lakini mimi nimekuja kukuhubiria siku ya leo because sitaki waste time. Nataka you start becoming what God has intended in your life. Bwana asifiwe. Usigojee mambo mingi. Ukipewa neema ya kuanzia fellowship mahali unakaa, we anza, wacha kusema pastor akijua atafanya namna gani. We, kila mtu ameitiwa kazi yake. You have your platform. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie watu walijua wamepewa platform na Mungu na wakasitumia vizuri, hata kama environment yao haikuwa inaruhusu. Na wacha nikwambie, sisi si kama chameleon. Si nani anajua chameleon? Chameleon huwa na change, anakaa kama ile environment ameenda. Lakini sisi tumeitwa na Mungu to change the environment. Bwana asifiwe. We should not stay as the environment, we should change the environment. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi uko wapi, you can change if you know you trust in God. Bwana asifiwe. Unaweza badilisha hali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha Second Kings chapter 5. Second Kings. Tusikie watu ambao hawakudharau mahali wako na walitumika na Mungu akabadilisha maisha ya watu wengi katika jina la Yesu. Verse 1 inasema, the king of Aram had a great admiration for Naaman, the commander of his army, because through him the Lord had given Aram great victories. But though Naaman was a mighty warrior, he suffered from leprosy. At this time, Aramean raiders had invaded the land of Israel, and among their captives there was a young girl who had been given to Naaman's wife as maid. One day, the girl said to her mistress, "I wish my master would go and see the prophet in Samaria. He would heal him of his leprosy." Naaman told the king what the young girl of Israel had said. "Go visit the prophet," the king of Aram told him. "I'll send a letter of introduction to you to the king of Israel." So Naaman started out carrying as gift of 750 pounds of silver, 150 pounds of gold, and then he set off the clothing. And later, the king of Israel said, "With this letter, I represent my servant Naaman. I want you to heal him of his leprosy." Bwana asifiwe. Ukisoma kuhusu huyo msichana, unaelewa hakuna mtu Mungu hawezi tumia. Bwana asifiwe. Huyo msichana alikuwa na reason ya kutotumika na Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema yeye alikuwa captive, yani alikuwa ameshikwa mateka. Na ameshikwa mateka kama mtoto mmoja wa wana wa Israeli. Na wakati alishikwa mateka, akafanywa kama reward ya Naaman. Unaona mtu amekushika mateka, yeye ndiye alikokuwa anaongoza hiyo vita. Kwa hivyo Naaman aliongoza vita, akaenda akashinda, huyu msichana akatekwa. Walipopelekea mfalme wao mateka, tena huyu msichana akachukuliwa, akapeanwa kwa bibi ya Naaman kama zawadi. Bwana asifiwe. Unaona ile mambo alipitia? Hata sisi hatujaipitia mambo kama hayo. Yaani mtu ametekwa mateka, amepelekwa mfalme. Naaman amesema tumeshinda vita na hawa ndio mateka. Yaani mfalme ameangalia hivi akaona, we msichana kuja, wewe ndiye zawadi ya Naaman sababu ya kushinda vita. Bwana asifiwe. Na alipoenda hapo, Biblia inasema akarealize ya kuwa Naaman ako na shida. Unajua huyo msichana alikuwa na environment ya machungu, angekuwa na uchungu. Aseme ni mimi mumeshika mateka, wacha nitanyamaza na siri niliyo nayo, wewe utakufa. Si ni wewe uliongoza vita, ukashinda vita kule kwetu, na uko na leprosy. Nitakugojea umalizwe na hiyo leprosy pole pole. Bwana asifiwe. Na kuna watu wako hivyo kanisani, wako na solution ya mtu, lakini sababu aliwafanya wabaya, wanasema tutaona, utamalizwa na hiyo kitu. Mimi najua kitu ya hata anatoa ushuhuda. Anasema maadui yangu naona wakiisha. Na Mungu anamwambia wewe ndio uko na solution ya yule mtu. Bwana asifiwe. Imagine mtu ambaye ni mateka na kando na hiyo amefanywa maid ya mtu, lakini ni yeye Mungu ameweka solution kwake. Wacha nikuambie mpendwa, yale mambo huyu msichana alipitia angebadilishwa nayo, kama vile kinyonga huwa inaenda ina change, inakaa kama environment, iseme mlitushika mateka, afadhali mimi mateka ambaye sina ukoma. We wacha ukoma wako ukukule polepole, hutashinda Israeli tena. Wacha nikuambie mpendwa, huyu msichana alisema I wish, I wish my master. Bwana asifiwe. Mpendwa, kile uko nacho, wacha kuangalia environment. Ni kweli kuna watu walikutesa, ni kweli kuna watu wamekufanya mabaya, lakini kama Mungu ameweka solution, mpendwa, achilia hiyo solution katika jina la Yesu. Huyu msichana akaambia huyu bibi ya Naaman, I wish. Akasema mwangaza wake hataufunika. Yesu anasema sisi ndio taa ya dunia, na huwezi weka taa alafu uifunike. Mpendwa, kwa nini unakubali taa yako ifunikwe? Ati sababu unapitia mambo mazito, ati sababu uko chini kimaisha, ati sababu mfuko yako haina pesa, ati sababu biashara yako haifanyi vizuri. Kwa nini unakubali taa yako ifunikwe? Huyu msichana akasema, ni kweli mimi ni mateka. Mimi nimewekwa kama servant Mimi nimewekwa kama a slave, but sitakubali my slavery izuie taa yangu kuwaka. Akasema, I wish he can listen to me. I wish anaweza kuacha kuniona kama mateka. Mpendwa, achilia kilicho ndani yako. Usijali kile umepitia. Wewe usijali kama watasikiza ama hawatasikiza, lakini kile umewekwa na Bwana ni uhai. Neno la Bwana limejaa ndani yako. Alikuwa a slave girl, lakini neno la Bwana lilikuwa hai ndani yake. Acha nikwambie mpendwa, unaweza kuwa unapitia mambo magumu, inaweza kuwa unapitia mambo haieleweki, lakini hiyo haibadilishi neno la Bwana lililo ndani yako. Wewe unaweza saidia mtu, wewe unaweza badilisha maisha ya mtu. Usikubali environment ikubadilishe, usikubali kukaa kama environment. Release the word of God. Bwana asifiwe. Hiyo message ilipoachiliwa, ilibidi Naaman, sababu ya vile anaona huyu ni mtumishi tu, aende akaripoti mpaka kwa mfalme. Nasema kuna msichana yule tuliokota na pale, yule ulinipatia wakati tulishinda vita, anasema ninaweza pona. Bwana asifiwe. Badala Naaman akae na msichana aulize vizuri, nitaenda aje? Naaman alienda kwa mfalme, na mfalme anamwandikia barua ati I will write you a letter to introduce you. Wacha nikwambie, hata wakukuignore na ni wewe umetoka na information, wewe umemaliza kazi yako. Msichana hakuzuia Naaman kwenda kwa mfalme kumwambia sasa ni mimi nimekuja na hiyo idea. Sasa ukienda kwa mfalme atakuelezea nini? Alijua we enda, but mimi ni mimi nimetoka nayo. Bwana asifiwe. Biblia inasema si mambo yote iliandikwa kwa Biblia, lakini jiulize, what happened to this lady wakati Naaman alirudi akiwa na ngozi kama ya mtoto, alipoenda kwa mfalme? Unafikiri huyu msichana alibaki kama slave huko? Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu wetu anafanyaga mambo ingine ndio abadilishe maisha yako, lakini wewe na machungu yako na kusema wataona, wataona na obaga Mungu aliye hai, unanyamaza na information ya kukusaidia. Wacha nikwambie mpendwa, sifikiri huyu msichana maisha yako yalibaki vivyo hivyo tu. Aliporudi, I think hata ilikuwa sasa ni argument between mfalme na Naaman, sababu mfalme hata yeye aliona huyu msichana ni resourceful. Kuna uwezekano hata hakukaa kwa Naaman tena. Mtu ambaye anaelezea mtu ako na ukoma, Biblia inasema anarudi na mwili kama wa mtoto. Bwana asifiwe. Paulo alisema siku moja, hata kama nimefungwa jela, neno la Bwana halijafungwa. Mpendwa, sijui unapitia hali gani, sijui unafanya kazi ya namna gani, lakini wacha nikuambie, hata kama uko katika ile hali ya chini ya kimaisha, neno la Bwana haliko katika hiyo hali. Inawezekana ndoa yako haina amani, neno la Bwana halipitii kile ndoa yako inapitia. The word of God is still alive in the mighty name of Jesus. Inawezekana hujui utakula nini, hujui utakunywa nini, haujui watoto wako watasoma namna gani. Hata kama hali za kawaida zinaonekana kama hazina matumaini, wacha nikwambie, neno la Bwana haliko katika hiyo hali. Msichana alielewa, I am a slave, but the word of God in me is not a slave. Na kuombea katika jina la Yesu, si ukatae kukaa katika hiyo hali katika jina la Yesu. Useme ni kweli, naweza kuwa nakaa a single room, lakini neno la Bwana halijafungiwa in one single room. I can still speak freedom. I can still release people. I can still speak freedom in the mighty name of Jesus. Mpendwa, wakati unajielewa ya kuwa hali inayoonekana na macho hailingani na neno la Bwana, neno la Bwana ni tofauti. Neno la Bwana linaniambia wakati mmoja Job alikuwa na vidonda, amejaa vidonda, alafu Mungu amenenea wale wa marafiki zake, wameambiwa enda ukaombewe na Job.
Imagine watu wanakuja kwa Job, tumetumwa na Mungu tuombe, na we umejaa vidonda. Lakini Job akajua this is just the environment. The word of God in me haina vidonda. The word of God in me haiteseki. Biblia inasema alipowaombea naye Mungu akaweza kumtoa. Mpendwa, kuna mtu ataletwa na uko kwa hali mbaya, usikatae kumsaidia. Neno la Bwana haliko katika hiyo hali. You can change everything in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Kuna slave mwingine ambaye anaitwa Nehemiah. Nehemiah was a slave. Akaenda hata kama alipewa kazi ya kuserve mfalme, hiyo si kazi aliapply, akaenda na CV ati ako pale analipwa vizuri. He was doing it for free. He was a slave. Hakuna slave huwa analipwa. A slave is not an employee. A slave ni mtu amechukuliwa kutoka kwao by lazima. Watu wameshinda vita, wamenyakua mtu kama mateka. Hakuwa analipwa, hata kama alikuwa cupbearer ya mfalme, deep inside alikuwa anajua ya maslave. Lakini siku moja alipoletewa ripoti ya vile mji wao unakaa, akasema mimi sitakaa katika environment ya slavery. I have to change something. Ni kweli sina unajua hangeweza hata kutoka. Do you realize si ruhusa aliambia mfalme ati kesho naenda mahali. Unajua hizi kazi tunaajiriwa, kuna mahali inaweza fika useme sasa mimi mkubwa nimeenda, na hakuna kitu atakuzuia. Hata kesho wale wameajiriwa unaweza amua siamuki kesho kwenda kazi, na hakuna mahali utapelekwa. Lakini kwa Nehemia haikuwa hivyo. He was a slave whether he likes or not, lazima angefanya hiyo kazi. So hakuwa na njia yoyote ya kwenda kuambia mfalme nipatie ruhusa nikajenge. Hapana. Lakini alijua hata kama mimi ni slave, sina uhuru wangu, I can go to my God. Alipoanza kuomba, Mungu akabadilisha mfalme, mpaka mfalme anamuuliza kwa nini uso wako uko namna hiyo? Mfalme anampatia ruhusa bila kukumbuka he is a slave. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza badilisha mambo. Wacha kupeana reason ya kwa nini sijafanya kitu fulani. The word of God in you is alive. The word of God in you is active. Ni wewe tu uiachilie. Wakati Nehemia alikosa kuona yeye ni slave, akashughulikia kazi ya Bwana. Biblia inaniambia alienda akajenga, na alipojenga ukuta akamaliza, he was transformed from a slave to a governor. Bwana asifiwe. Unajua watu wa kanisa siku hizi wanapenda tu kuombewa na pastor ndio wakue kile wanahitajika kuwa. Sometimes si maombi na kufanya. You have to act. Lazima ukatae hali yako. Nehemia alikuwa na reason ya kusema ninatamani kwenda kujenga ukuta lakini sina uhuru wangu. Lakini alienda mbele za Bwana akatubu, mpaka mfalme akasahau ya kuwa huyu ni mtumwa yake. Akaanza kumpatia mpaka mabarua aende kwa wafalme wengine wawapatie kitu ya kujenga. Mpendwa, you have no reason kwa nini hujakuwa kile Mungu anataka. You have no reason. You have no reason. Listen from me, you have no reason. Hakuna reason unaweza simamisha useme ni kitu fulani inanizuia kile Bwana anataka nikue. You are the only reason ambaye wewe ndio umekubali kukaa kama environment. Nimesoma kuhusu slave wawili ambao walikataa hali yao, wakasema hapana, hata kama tumeshikwa mateka, kuna ukweli tunajua. Mpendwa, hata kama hauna pesa, kuna ukweli unajua. Hata kama hukai maisha ile ambayo inahesabiwa na watu ati hii ndio maisha ya juu ama ya nini, kuna ukweli unajua. Na huo ukweli ukiuachilia, mpendwa, maisha inabadilika. Unajua ile stima inawakaga Runda na Karen ndio inawakaga Mukuru kwa Njenga. Haujanishika? Ile stima inawakaga Runda na kule kote tunaweza sema hata State House, ile stima inawaka State House ndio inawaka Mukuru kwa Njenga.
Hakuna ati stima special ya mji fulani, na wewe umeitwa na Bwana. Your word can work wherever you go in the mighty name of Jesus. Hii ndio revelation Paulo alikuwa nayo, akasema, "Even if I am in chains, but the word of God is not in chains." Inawezekana hujakaa maisha unayoyataka, but your word of the word of God, iko tu, unaweza iongea na ibadilishe mambo. Mpendwa, you can change your environment. Na kuita siku ya leo, neno la Bwana linasema, "Arise and shine, for your time has come." Hakuna kitu kinaweza zuia. Achilia hilo neno. Hilo neno ndilo liko na mbegu ya kukuinua uende mahali unataka. Shetani amekuficha tu ufanane na environment ndio uhurumiwe na watu, lakini siri ya kujifungua iko ndani yako. Neno la uhai liko ndani yako. Neno la Bwana linasema hakuna mtu atauliza ni nani ataenda mbinguni aniletee, ni nani ataenda chini ya bahari atoe. Neno unalolihitaji liko katika mdomo wako. Ni wewe hujajifungua, ni wewe hujajiachilia, ni wewe hujaanza kumfanyia Mungu kazi. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi vile alikuja kuwa mfalme, kwa historia ya mwanadamu Daudi hangekuwa mfalme. Alikuwa amesahaulika mpaka na baba yake. Baba yake anaambiwa, "Ita watu wako, watoto wako, tunataka kuwamwagia mmoja wao mafuta ndio akuwe mfalme." Lakini wacha nikuambie, baba yake anaangalia, anasema kama ni mafuta ya ufalme, hakuna haja ya kusumbua Daudi, wacha yeye tu aendelee kulisha kondoo pale, because environment hairuhusu Daudi kuwa mfalme. Hata mtumishi wa Bwana aliyetumwa anaitwa Samuel aliangalia na macho akasema, "Nimeona masihi wa Bwana." Wacha nikuambie, that is not the formula of God. Inawezekana hakuna kitu watu wanaona kwa maisha yako, but the word of God that is in you, hiyo ndio inahitajika kwa wakati huu. Inawezekana wakihesabu watu wanaweza kukuacha, but the word of God that is in you, that is carries your future. Tukianza kuhesabu kama wanadamu, watakuacha, wataona huwezi ongeza value, wataangalia mahali unakaa, wataangalia mavazi unavaa na wakuache nje. Lakini wacha nikuambie, neno la Bwana halivai mavazi ambayo umevaa. Neno la Bwana halilali nyumba ambayo umelala. Neno la Bwana liko hai. Usikubali kukaa kama mazingira yako. Wewe ni mbegu ya mbinguni. Wewe uko na neno la uumbaji. Wewe unaweza badilisha hali. Wewe sio mtu wa kupimiwa pimiwa. Usikubali. Kama Paulo angekubali ati vile ako in chains, neno la Bwana likuwe in chains. Mahali kwingi tunasoma kwa Biblia pata. Mpendwa, hali yako haiwezi zuia neno la Bwana. Liachilie, liko ndani yako, haliko ndani ya mama yako, haliko ndani ya baba yako, haliko ndani ya pasta yako. Biblia inasema liko katika mdomo wako, liko katika mdomo wako. You can release yourself, you can speak it out. Wacha kuangalia situation, you just speak and everything will change in the mighty name of Jesus. Wakati wanamuacha Daudi, Daudi alikuwa anajua huyu Mungu wangu anahitaji tu kuabudiwa. Yeye alikuwa anabeba kinanda, anacheza, anasema hata kama nilinyimwa nafasi ya kuchezea watu vinanda, hajali kama ni kondoo wanasikia akicheza, lakini alikuwa anajua my God needs worship, my God needs worship. Mpendwa, wacha nikwambie mpendwa, in that environment you can change it when you are a worshipper, when you are a worshipper. Kule wanasahau Daudi, lakini Daudi ako na kinanda, anasema hakuna Mungu kama wewe, anasema wewe Bwana wastahili. Alipoletwa hakuanza kusema ati mimi I don't qualify for this, sababu mimi ndiye naangaliaga kondoo za baba yangu. Hapana. Bwana asifiwe.
Wacha nikuambie, watu wanaweza kukuruka. Unaona unarukwa. Lakini Biblia inanifurahisha, mafuta ambayo ilikuwa imwagikie Daudi haigemwagikia mwingine. That is the God we serve. Mafuta ambayo amekuchagulia ya kukuweka mahali panatakikana, hata wanadamu wapite, haiwezi mwagikia mwingine. Hata kama wameona ya kuwa you don't qualify, hayawezi mwagikia mwingine. Watu wote walitoka Israeli wakatekwa nyara, wengine wakapewa possession mzuri, lakini huyu msichana ambaye alifanywa maid, hiyo mafuta ya kufanya Naamani apone ilifichwa kwa hekima. Waisraeli waliotekwa na wao hawakuchaguliwa wapeane uponyaji wa Naamani. Wacha nikuambie mpendwa, there is something in the kingdom of God that only for you, only for you. Arise and take your possession. Arise and take your possession. Kazi zikitokea mahali, possession zote zinaweza chukuliwa, lakini wacha nikuambie, your definite possession ambayo Mungu amepeana, hata wakupite, watakukujia, watakukujia. In the mighty name of Jesus. Wakati baba ya Daudi aliambiwa apeane vijana wa kwenda kwa jeshi, aliangalia vijana wake akaona wote wako na nguvu, akasema, wewe Daudi, you don't qualify to be a soldier. Lakini Mungu alikuwa ameamua huyu ndiye askari mkuu wa Israeli, lakini walimwacha wakaona huyu anafaa makondoo, hawezi enda kupigana vita. Walipoenda pale, ilibidi wajifiche, sababu yule hivi hakuna mtu ako na mafuta ya kufeza. Na kutabiria kwa jina la Yesu, hata wakikuacha, kazi ulioasainiwa na Bwana hakuna mwingine anaweza ifanya. Jielewe wewe ni nani, jielewe wewe ni nani. Hakuna mwingine. Kuna kazi specific ambayo Mungu amekuwekea, wacha kujidharau. Daudi angeenda huko aseme, mimi niliambiwa tu nilete chakula, mimi mambo ya majitu kama haya siwezi. Lakini alipoenda hapo, mtu ambaye waliangalia wakaona hayuko qualified kuwa part ya jeshi ya Israeli. Mpendwa, unaweza achwa na watu watumie mamlaka ya kukuonyesha you don't qualify to be here. Yaani wanaacha mwanajeshi yule Mungu amechagua, wanamuona yeye ni messenger kupeleka chakula. Lakini Mungu ni nani? Haijalishi wanadamu wamekuweka wapi. Unajua kuna wanadamu wanaweza chukua position yako wakubadilishe. Walichukua position ya Daudi ya mwanajeshi wakamweka messenger wa kupeleka chakula. Lakini alipoenda, sababu mafuta ya Bwana iko juu yake, na yeye hajioni tu kama mwangalizi wa kondoo, akasema mtu ambaye hajatahiri hawezi tusi jeshi la Mungu namna hii. Wacha nikuambie, walienda kwa mfalme wakasema kuna kakijana kako pale kanasema kanaweza piga hii Goliathi. Bwana asifiwe. Na Daudi akashuhudia hapo akasema, watu ninashughulikiaga. Wacha huyu munaona, mimi hata duba ambayo haina akili na nini napiganaga nayo huko, huyo the same God. Bwana asifiwe. Wakajaribu kumwambia environment yako haikubali upigane. Anahesabiwa, anaambiwa Goliathi, unajua anapigana miaka mingapi?
Huyu Goliathi unasema, unafikiria ni kama hivyo uko na kondoo huku. Huyu amepigana miaka. Akasema sitaki kujua miaka. I know. Mimi nimeonekana kama mchungaji, lakini ndani yangu ni mwanajeshi mkuu. Tafadhali mpendwa, wacha kukaa kama mtu wa maskini maskini, kataa. Wacha wakuhesabu kwa maskini, lakini kwa moyo wewe ni tajiri. Neno la Bwana linasema, na utajiri huu umefichwa katika vyombo vya matope. Matope si attractive. Bwana asifiwe. Sasa utajiri ukiwekwa kwa vyombo vya matope, na wewe ukae matope matope, uambiage watu mimi ni matope matope. Paulo anasema utajiri wa Bwana umefichwa katika vyombo vya matope. Wacha ni ufiche kwa kasigo room. Wakati wanapita hivi wanaona watu wa single room tutawapeleka wapi? Haijalishi hata kama wengine Nairobi wanakaa nyumba za mawe, unakaa za mabati. Wacha nikuambie, this treasure is hidden katika nyumba ya matope, lakini wewe kile uko nacho kinaweza fungua, kinaweza badilisha maisha ya watu katika jina la Yesu. Daudi aliposema sasa nitapigana, wakaona tumpatie chance, lakini wakamwambia we need to modify you. We need to modify you to fit this thing. Hata kama unaona utashida, itahitaji modification ya kimwanadamu. Wacha nikuambie, kuna wakati watu huwa wanajaribu kukumodify, wameona ni wewe, lakini wanakuambia hutoshi, kuna kitu tunaongeza. Wakampatia mavazi ya mfalme akapigane. Daudi anajaribu hivi, anasema no. Tafadhali, ile environment mnafikiriaga na kuaga huko, mimi nakuaga sawa. Bwana asifiwe. Nakuja kuambia mpendwa, wakati Mungu ameonyesha watu ni wewe, don't do it their way. Don't do it their way. Mungu atafikisha watu waanze kuona ni wewe uko na jibu, lakini wajaribu kukumodify. I'm telling you in advance, don't do it their way in the mighty name of Jesus. Daudi akasema hii unanipatia, sio ile environment nimezoea, wacha niifanye vile Mungu amefundisha. Mpendwa, kuna wakati watu wanafunguliwa kwa macho, wanaona wewe ndio solution yao, lakini wanakuambia before you give us the solution, let us modify you. Nimekuambia kwa jina la Yesu, usichukue modification zao. Do it the way God has trained you. Na ndio umesikia Mungu ametunenea siku ya leo, anasema anatufungulia njia ya kitofauti. So we don't need to copy anyone. Tutaifanya vile Mungu anatuonyesha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mama mwingine katika kitabu cha Joshua. Wacha tusome Joshua. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. Tusome verse 8. Verse 8 Biblia inasema, before the spies went to sleep at night, Rahab went up on the roof to talk with them. Sikia vile mama anasema, mtu amekataliwa na dunia anaitwa kahaba. Hakuna mtu anataka kujiassociate na yeye. Anasema, I know the Lord has given you this land. She told them, we are all afraid of you. Everyone in this land is living in terror. For we have heard how the Lord made a dry path for you through the Red Sea when you left Egypt. And we know what you did to Sihon and Og and the two Amorite kings east of Jordan River, whose people you completely destroyed. No wonder our hearts have melted in fear. No one has courage to fight after hearing such things. For the Lord your God is supreme God of the heavens above and the earth below. Now, swear to me that you be kind to me and my family, since I have helped you.
Give me some guarantee that when Jericho is conquered, you let me live along with the father and mother, my brothers and sisters, and all in their family. Bwana asifiwe. Huyu ni mama mwingine ambaye alikuwa kahaba, lakini akakataa kukaa na environment yake. Huyu mama alikuwa na environment mbili. Moja ni kahaba, ya pili yeye ni wa Jericho. Nakumbuka Jericho ilikuwa imejengwa ukuta mkubwa ndio wana wa Israeli wasiingie. Na anasema ile environment iko pale ni ya uoga. Yaani anasema in plural, we know. Yaani kuna watu walikuwa najua yale mambo Mungu amefanya mpaka wameingiwa na uoga. Lakini wao waliposikia vile Mungu alivyofanya, badala ya kuingia upande wa Mungu wafanye makusudio ya Bwana ifanyike, walifikiria wanaweza jizuia. Lakini huyu mama hata kama alikuwa kahaba, akajua mpango wa Mungu ni kupeana Jericho. Mpaka nawaambia vizuri, najua hii Jericho mtaiharibu. Lakini mfalme wake na wanajeshi wanasema tuko na ukuta mkubwa hapa, hakuna mtu anaweza ingia. Lakini mama amepata ufunuo, anasema najua hii Jericho mnachukua, na sababu ni Mungu amewapatia, naingia upande wa Bwana. Nimekataa environment ya kujilinda na kujenga maukuta. Mimi ninajua mtapewa hii, na sababu ni mpango wa Bwana, mupewe hii kitu na jiaraini na mpango wa Bwana. Ndio maana ninasaidia. Mpendwa, si lazima ufanye kile wale wamekuzunguka wanasema. Huyu mama aliamua mji mzima, yeye ndiye alikuwa na a different spirit. Alikuwa anaonekana kahaba, rejected, lakini alijua Mungu anataka nini. Mpendwa, when you know the will of God, jiaraini nayo. Inawezekana wote wamekuzunguka hawaelewi kile Mungu anataka, lakini huyu mama alielewa, akajua this is a risky affair. Mfalme wetu akisikia anaweza nimaliza. Hakuna mtu ameruhusiwa hapa ashikane na wana wa Israeli, lakini sababu ninajua mpango wa Bwana, na jiaraini nao, na jiaraini nao. Mpendwa, nakuambia kwa jina la Yesu, align yourself with the plan of God. Wakati Mungu amekufunulia jambo, wacha kuangalia mnaenda na nani. Huyu mama hakutaka kujua wanaenda na nani, alisema ninajua hata hapa tuko mnapewa, na sababu mnapewa, mimi najipanga na mpango wa Bwana. Mpendwa, si Mungu amewekaa ndani yako, si wewe umeokoka, si Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, si Bwana anakuonyeshaga makusudio yake, si ujiaraini na mpango wa Bwana. Huyu mama alipojiaraini na mpango wa Bwana, familia yake yote ikapona, na mpaka akapata kibali kuwa lineage ambayo Yesu alizaliwa hapo. Mpendwa, unapojua mpango wa Bwana, jiaraini nao, sababu hapo is where your future is. Usiongee kama wengine wanavyoongea. Usiogope kile wengine wanaogopa. Align yourself with God. Bwana asifiwe. Mfumo wa Jericho walisema wacha tujijengee ukuta, kusiwe na mtu anaingia hapa. Yani they knew the plan of God, but instead of aligning themselves with the plan of God, wakaamua sasa kupiga Mungu. Jericho mzima. Lakini huyu mama hata akifanya ukahaba wake alikuwa anasikia vile Mungu anafanya. Anajua nyinyi pigeni Mungu tu, lakini mimi nitajipanga hapo kwa Mungu. Sasa hii tukisoma vile Yesu alizaliwa, tunasomaga huyo mama hapo. Wacha nikwambie mpendwa, watu wanaweza kuwa wamekureject na wamekukataa, lakini when you align yourself with God, Mungu huwa hakatai watu wa namna hiyo, sababu umejua mpango wa Bwana na umejipanga makusudio kulingana na mpango wa Bwana katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaitwa Jephthah. Si mnajua Jephthah? Katika Judges chapter 11 alifukuzwa kwao, akaambiwa wewe hata si mtoto wa baba yako. Bwana asifiwe.
Ukijaribu kusoma history mzuri ya Jeftha, watu wanasema mama yake alikuwa kahaba. Kwa hivyo walimwangalia wakamwambia, wewe, you are not part of this family. Akakataliwa, lakini na yeye alikuwa anajua Mungu wake. Mpendwa, kukataliwa sio reason ya kutotimiza mapenzi ya Bwana. Walimfukuza, lakini waliporudi akawaambia, si mlinifukuza, lakini walikuwa wameanza kuona Mungu wake. Wacha nikuambie mpendwa, there is a time a environment hairuhusu utokee. Kwa imagine umefukuzwa kwenu na ni baba yako huyo, wachana na mama. Wanaambiwa watu wamezaliwa na mama mmoja, lakini wanamwambia wewe si wa baba yetu, enda. Bwana sifiwe. Lakini huyu kijana hata wakati wanamuita, unajua alienda kuongoza kikundi fulani. Wakati wanamuita wanaona huyu ndiye atatushindania, na yeye anaona siwezi shida bila Mungu. Bwana sifiwe. Anaahidiana na Mungu, twende ukanishindanie. Mpendwa, wacha nikuambie, kuna watu wengi huwa wanakuja kwa maisha yetu wanatujeruhi, alafu Mungu anahakikisha amewatuma tena ndio tuwasaidie. Tumeangalia yule msichana slave, Naaman ndiye alimkonga kwao, lakini niye alisaidia Naaman. Bwana sifiwe. Tumeangalia akina Joseph, aliuzwa na brother zake, lakini niye alikuwa wasaidie. Sasa we ukikaa hapa ukisema siwezi wasamehe, nitawasamehe lakini sitasahau. Wacha nikuambie mpendwa, unafunga njia zako mwenyewe. Mungu wetu hiyo ni tabia yake. Watu wakuje wakuchallenge alafu wawatume. Angalia warafiki wa Job walikuja wakamwambia wewe ndio umeacha Mungu, wakamjaji wakamjaji, alafu Mungu anasema endeni mkaombewe na Job. Sasa wewe ukitumiwa wale watu wamekujeruhi, utakuwa umechange na environment ama utakaa kama Mungu? Si unakumbuka hao walikufanya hivyo? Mi naona watu wakitatumiwa watu na Mungu, wale walijeruhiwa, sababu hiyo ni tabia ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hey, watatumwa na ujue hapo ndipo siri imefichika ya wewe kuinuka. Vile utadeal na wao, Mungu ndiye atajua kama huyu mtu amefika mahali pakuwa qualified katika jina la Yesu. Kuna mwingine ambaye anaitwa mama ambaye Elijah alitumwa kwake. Si mnamkumbuka huyo mama? Alikuwa hajulikani. Kuna wamama wajane, si hata hapa Kenya kuna mama wajane lakini wako na pesa sana. Hata wakati huo kulikuwa na mama wajane wako na pesa, wangeweza kuhost Elijah, lakini Mungu alikuwa anajua ni wao ni matajiri, lakini hawezi support mtu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alimtuma mama, alichagua tu mama na hapo. Na alipoenda hapo, huyo mama akasema nimebakisha mkate mmoja tu. Akaambiwa enda upike hiyo uniletee. Bwana asifiwe. Akakataa kuidentify na njaa. We fikiria, umebakisha mkate mmoja tu. Lakini huyu mama akasema hii environment ya njaa haitanibadilisha. I have to listen to what God is saying. Wacha nikwambie, our God hagojeagi the favorite time ndio akuogojee. He is God. He can talk to you any time, anywhere. Sasa huyu ni mama ako na kamtoto hapo, kauka kamebaki kamoja, na Mungu ndiye ameanza kunena, patiana. Bwana asifiwe. Huyo Mungu anaangalia kama huyo mama ako adapted na environment ya njaa ama anataka kubadilisha hiyo environment. There are some messages God will give you. Kama uko adapted to the environment, utabaki tu hivyo. Lakini sometimes Mungu anakupeaga key kubadilisha hiyo environment na kuombea kwa jina la Yesu. Wakati Mungu anakunenea, utaweza kukataa your environment na uchukue funguo ambayo Mungu anakupatia ndio ubadilishe environment hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea, I detach you from your environment ambayo imekuzuia kuingia kwa makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako kwa environment ya kujeruhiwa. Mtu amekufanya vibaya na Mungu anataka kukutumia hiyo njia kukuinua, lakini wewe umebaki hapo.
Nasema Mungu onana na maadui zangu. Tafadhali we ona the positive side ambayo Mungu anatumia katika jina la Yesu Kristo. Si ujiombee useme nakataa environment. Haitanizuia. I will not be adapted to my environment. I will change my environment in the mighty name of Jesus Christ. Katana na hiyo mazingira useme mimi sitafanana na mazingira, nitabadilisha mazingira yangu kwa utukufu wa jina la Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mama mwingine anaitwa Tabitha. Si mnamjua? Tabitha aliamua tu, hajulikani, hayuko kwa list ya wana wa Israeli ati wale prominent, lakini akasema mimi hata kama sina mambo mengi nitashonea wajane nguo. Akaanza kuwashonea hapo. Bwana asifiwe. Hiyo alijua this is my platform. Na kuombea kwa jina la Yesu, realize the platforms that God has given you in the mighty name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu, si Bwana akufungue macho uanze kuelewa environment ambayo Mungu, platform ambayo Mungu amekupatia ndio mtumikie. Huyu mama alianza tu kushona hapo. Nafikiri kuna watu walikuwa wanamchekelea hapo. Sasa huyu anashonea wajane, watalipa lini? Sasa hii biashara ya wajane anafaidika na nini? Bwana asifiwe. Lakini alijua hapa ndipo pa kumtumikia Bwana. Na wakati alikufa, Biblia inasema walisimama hapo wajane na mafurana ambao wameshonewa. Mungu alipoona hiyo mafurana, ilibidi aamushwe tena. Bwana asifiwe. Na akisema mimi siwashonei. Kwani kuna watu wanasemaga si wasaidiwe na Mungu wao. Tafadhali uko hapo. Na vile unaona sio vile ninaonaga. Bwana asifiwe. Hiyo nafasi unaona ni nafasi ambayo Mungu anakupatia platform ndio utumikie Bwana katika jina la Yesu. Kuna watu wanasemaga mimi ningekuwa pastor tungekuwa tunafanya hivi. Wacha nikwambie, fanya. Huhitaji kuitwa pastor ndio ufanye. Hiyo unaona ni Mungu anafanya uone. Kwa nini mimi hanifungui nione? Anakufanya wewe uone. Si realize platform ambayo Bwana amekupatia katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Nataka tumalizie. Kuna mzee mwingine, si mnakumbuka yule mzee alikuwa anajikatakata pale makaburini? Alipoponywa na Yesu, aliambia Yesu, mimi nataka twende na wewe. Yesu akamwambia hapana, wewe baki huko. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mzee. Hakutumia akili zake, sababu akili zake singemwambia wewe hakuna mtu anaweza kukusikiza. Mtu alikuwa amejaa mapepo, anajikatakata. Mimi nishaiona hata kwa kanisa, unaombea mtu anasema mimi nilikuwa kwa devil worshiper nini, unaona washirika wanamuogopa. Wanaona hapana, huyu ni kama hajaokoka kabisa, anaweza tuletea mapepo. Sasa huyu mtu amefanywa deliverance. Alafu amesema mimi sitakaa kwa hiyo environment ambao walikuwa wananizoea. Biblia inasema alifikia miji 10 na neno la Bwana. Mpendwa, sikatae hiyo environment. Useme ati watu wananijua hapa, wamenijua kama hoka, wamenijua kama maskini, wamenijua kama nini. Mpendwa, wacha nikuambie, your word is alive. Kuna siku nilitembea kule sokoni, nilikuwa nauza majani huko sokoni. Natembelea wale nilikuwa nauzia. Wananiambia ulienda wapi? Hii na Mungu wako amekubariki. Tunaona Mungu wako. Wacha nikuambie mpendwa, you can return where you are and you change things. Walikuwa na kujua kwa njia fulani. Walijua huyu mzee ni wa kujikatakata na kupiga watu, lakini yeye akasema hata kama wananijua in a negative way, kile Mungu amenifanyia, hii ukweli ninajua, sitanyamaza nao. Na Biblia inasema akaweza kufikia miji 10. Kuna watu wako na miji hapa, lakini Mungu anawadirect, wanasema huko hawezi nisikia. Vile wananijua, huko hawezi nisikia. Bwana asifiwe. Kuna mama Msamaria alikuwa anashika wazee wa watu. Siku moja akakutana na Yesu. Aliposikia Injili alisahau environment. We imagine mtu anajulikana kijiji mzima, yule mama ndiye anaendaga na wazee wa watu.
Lakini amekutana na Yesu, amesahau hiyo environment, amerudi huko huko alikuwa ananyang'anyana wazee. Ameanza kusema kujeni, nimeona mwanaume. Si alikuwa anaona wanaume kila siku, lakini sababu alibadilika, akakimbia na ukweli ambao wanajua. Watu waliposikia nimeona mwanaume wakaona hii, huyu, wale wanaume wote tunajua ameenda na wao na hasemagi, inawezekana kuna mwanaume mkubwa ameona. Biblia inasema mji mzima ulimfuata mpaka kwa Yesu. Waliposikia Injili wakasema sasa hatujabadilika sababu yako, tumemsikia. Lakini nani aliwaleta? Wanaweza kukuignore wakutoe kwa mahesabu. Walimwambia sasa tumeamini sababu tumemsikia, si wewe. Lakini nani aliwaleta? Bwana asifiwe. Wengi wetu Mungu anataka kututumia hapa, lakini tuko adapted to our environment. Si siku ya leo tuseme Bwana, tumekuwa attached na yale mambo tunapitia mpaka tunaona kama nguvu zako hazifanyi kazi, lakini siku ya leo tumeelewa, hata kama napitia hii hali, neno lako bado liko hai ndani yangu. Hata kama napitia hii hali ambayo haipendezi kwa macho, hii hali ambayo inadharauliwa na watu, lakini neno lako is still alive and active in my life, in the mighty name of Jesus. Sisi zote tukiweza kuinuka beyond our environment, we shall change things in the mighty name of Jesus. Mahali unafanya kazi, ukikutana na watu, wacha wakutane na mwana wa Mungu. Vile unaongea, wasikia hata kama tunafanya kazi moja na huyu, kuna kitu tofauti anajua, kuna maneno anaongea ambayo hatuongei. Katika jina la Yesu, you are a son of God. No matter what you do physically, wewe ni mwana wa Mungu na uhai wa Bwana uko ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Imagine Daudi, jeshi mzima ilikuwa inasema we, yule si wa kuchezea, lakini Daudi anasema nani mtu hajatahiri. We imagine umeenda saa hii uende Somalia upate KDF yote hapo, wanakuambia we, tumepigana miaka mingi hapa, lakini yule si mchezo, hebu tuende kwa mahadaki tukajifiche. Wewe unasema nani huyu mtu hajatahiri hapa? Unafikiri ilikuwa kitu rahisi? Ni mtu ana decide kuongea ule ukweli anajua. Hali ile anaona na macho haikubali, lakini ameamua siongei kama nyinyi, naongea vile Mungu amesema. Wana wa Israeli walienda kuspy mji. Walipoangalia wakasema huku kuna majitu, sisi tunakaa kama grasshopper. Environment, wakaadapt in environment, wakasema hapa hatutoboi. Lakini Joshua na Caleb wakasema majitu tunayaona, lakini sisi ni zaidi ya hao majitu. Mpendwa, na kuombea kwa jina la Yesu. Hata Mungu alikitoa ushuhuda akasema, but Joshua and Caleb, they are of a different spirit. Na kuombea kwa jina la Yesu, may you have a different spirit in the mighty name of Jesus. Usiongee hali, ongea Mungu wako. Usiongee hali, ongea Mungu wako. Na ndio neno la Bwana linasema, let the sick say, I am healed. Let the sick not speak of their environment. Let the sick not speak of what they are feeling. Let them speak healing. Na kuombea kwa jina la Yesu. Be of a different spirit in the mighty name of Jesus. Let the poor say we are rich. Hatujaitwa to identify na environment. Tumeitwa tubadilishe environment na neno la Bwana lililo ndani yetu katika jina la Yesu. Wamama, wakati watu wanakaa wanasema wazee, mzee hawezi kaa na mama mmoja. Mwambie mimi nilitolewa, huyo mzee wangu alitolewa libu moja tu, hawezi enda mahali. Bwana asifiwe. Lakini wewe unasema, hey, unajua siku hizi wanaume si wa kuaminiwa. Wewe unaongea environment. Change your environment in the mighty name of Jesus. Sema huyo ni wangu na nilitolewa kwake nikiwa peke yake, katika jina la Yesu Kristo. Usiongee vile dunia inaongea. Ati watu wengine, kuna mwingine aliniambia nyinyi pastors, hata aliniambia tunakunywaga na pastors wengi hapa bypass. Nikamwambia lakini hujai kunywa na mimi. Mimi sikunywagi hiyo kitu yako unasema.
Siku ingine tumekaa hapa, wananiambia pastors wameweka machairlady wa kusupport ministry. Mimi namwambia mimi ministry ni ya Mungu. Mimi naapiaga tu hapo, napeana ile ujumbe nimepewa. Ministry ni ya Mungu. Mpendwa, siwezi sema hata mimi nitakuwa namna hivyo. No, I'm a son of a king. Hata kama wote wanafanya, mimi sitafanya katika jina la Yesu, sababu uhai wa Bwana uko ndani yangu. Siwezi ongea kama mataifa. Wengine wanasema makanisa ni biashara. Mimi sijakuja biashara hapa, nimekuja kuleta ujumbe wa Bwana. Neno la Bwana linasema blessed is the man that comes with the good news. Sio pesa za watu zinanifanya nibarikiwe, ni kuleta ujumbe wa Bwana. Wakati nimeleta ujumbe wa Bwana, neno la Bwana linasema blessed is the man that comes with the good news. I am already blessed. Sitabarikiwa wakati kanisa itajaa na parking yetu pale ijae gari. Nimebarikiwa saa hii sababu nimebeba ujumbe wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. I don't have to speak like them. Nimeitwa na Bwana na amenitilia mafuta nifungue wa. Wengine wanasema siku hizi kanisani hakuna kuponya. Wapi? Mungu alisema niende nikaponye. Ati hakuna miracles, ni za kuset. Mimi siko hapo, wale wana set wa set, lakini zangu ni original. Because I've been sent by the Most High. Don't speak like them. Have a different spirit. Wana wa Israeli walibadilishwa, walimalizwa nyikani sababu walitaka kuongea kama wale 10 walipoenda, wakakataa kujiaraini na wawili. Lakini mimi nasema I'm standing with the word of God. In the mighty name of Jesus, my environment will not change me. I have the power to change my environment in the mighty name of Jesus. Hata wewe mpendwa, umepewa uweza wa kubadilisha hali yako. Umepewa uweza wa kubadilisha hali. Bwana asifiwe. Tukimalizia, kuna mtu mmoja mfalme ambaye alikuwa anataka kutabiriwa mema na anaita manabii wote wanakuja namwambia mfalme, wewe enda vitani, wewe enda vitani, utashinda. Lakini kuna mtumishi mmoja na alikuja hapo akasema haitakuwa namna hivyo. Walimfuga jela sababu ameongea against all the others. Wacha nikwambie, kuna risk ya kuongea kile wengine hawaongei, lakini afadhali urisk hiyo, sababu wale waliongea kama wale wakaenda vita waliisha wote. Yeye alibaki jela peke yake, hakuuawa, ilibidi wakuje kumfungulia. Mpendwa, hata kama utafungwa jela kwa ukweli, huo ukweli huo unafungua. Huwezi fuga ukweli kwa muda mrefu. Paulo anasema even if I am in chains, the truth that I know, which is called the gospel, is not in chains. Mpendwa, na kuombea kwa jina la Yesu, anza kuinuka na ubadilishe hali yako katika jina la Yesu. You are a son of God. Even in that single room, you are a son of God. Hata wakati huna lunch, wewe ni mwana wa Mungu. Hata wakati unauza biashara hiyo, wanaona kama ni kuisha inaisha, you are still a son of God in the mighty name of Jesus. Kuna wakati tulikuwa tunafanya hawking Ukunda. Mimi ndiye nilikuwa na sunglass tudogo hapo. Alafu naenda New Fellowship ilikuwa inakutana kwangu, ndio kulikuwa center. Kwa nakaa hapo Babuli. So mimi sijauza, lakini lazima niende nikafugue ndio fellowship kuwe kwangu. Sasa wale tuko na wao wameuza na wajaokoka, wanasema hiyo wokovu yenu ni kuchanganyikiwa. Yaani ulilipa fare ukuje, sasa hii ndio masaa ya kazi tena umeruda hujauza. Mpendwa, wacha nikwambie, si lazima uelewe. Watu wote si lazima waelewe. Bwana asifiwe. Saa hii wakinipata watajua kuna Mungu nilikuwa na safu wakati. Hata mimi nilikuwa nakaa saa ingine naona ni kama hii wokovu ni kama iko na shida. Sababu imagine umetoka Babuli umeenda Ukunda. Tulikuwa tunalipa sijui ni 150 ama ni 200. Nimezunguka huko sijauza kitu, nimeangalia nikaona saa hii nafaa nipande gari ndio niende fellowship. We imagine unarudi tu hivi. Hiyo ilikuwa siku ya hasara. Alafu unanipata nikipiga makofi huko ati tunaabudu. Kesho wananiambia mimi niliuza 10,000 Niliuza 20,000 na mimi nawaambia si unilipie fare leo, lakini sasa hivi wakikuja naweza walipia fare wote. Mungu amenibariki. Hakuna kitu kinaendaa kwa ufalme wa Mungu inakuwa ya hasara. Mpendwa, don't be like them. In the mighty name of Jesus. Speak differently. Act differently. Our formula is not the same with them. Bwana sifiwe. Wao wanatia bidii, lakini Biblia, neno la Mungu linatuambia si kuamka kwetu mapema wala kulala tukuwa tumechelewa inafanya tufanikiwe.